Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matumaini yangu ni mzima wa afya, mpenzi mtazamaji wa MUM Online TV, nikukaribisha katika ujumbe wa leo. Jina langu ni Shaaban Othmani, lakini unanitambua kama Shaaban Ladhi, mzee wa kudunda dunda. Sipo peke yangu katika ujumbe wa leo, ninaye Ustadhi Muhammad Salum Al-Bahri atakwenda kutuambia ujumbe gani aliyotuandalia katika siku ya leo. Al-akhi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na mpenzi mtazamaji wa MUM Online TV anahitaji kujua nini ulichomwandalia katika siku ya leo. Karibu sana ndugu yangu katika MUM Online TV.
Alhamdulillah hamdan hamda wa shukra lillahi shukran shukra. Subhanak subhanaka ma abadnaka haqqa ibadi wa ma shakarnaka haqqa shukrik tuta'u fataghfir wa tunsa fatashkur ya rabbul yatam wa ya azza kullu dhalil wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Qala al-Imam Shafi'i rahimahullah, Imam Shafi'i amesema rahimahullah, rehma za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, katika maneno yake ya hekima sana katika kitabu chake cha Ar-Risala. Anasemaje Imam Shafi'i? Msikilize kwa makini Imam Shafi'i. Imam Shafi'i anasema aifu ta'ifa nisaakum fi ma'rami, jiepusheni Waislamu na uchafu huu wa zinaa, na watasalimika wake zenu na watoto wenu majumbani. Ikiwa wewe umejiepusha, huzini, humzini mtu wa mtu, mke wa mtu, mtoto wa mtu, na watoto wako na familia yako na ndugu zako wa kike, na watasalimika majumbani. Watajannibu ma la yaliqu bimuslimin, na jiepusheni kabisa na mambo ambayo hailaiki Muislamu si haidhi yake, hailaiki Muislamu si haiba yake. Utamaduni wa Muislamu sio katika mambo ya zinaa. Jiepusheni na mambo ambayo Muislamu sio kabisa. Lakini anasema Imam Shafi, man yazni, na yeyote atakayezini, fi baitin, katika nyumba, bi alfai dirhaman, kwa dirhamu 2000, akamhonga mwanamke akampa dirhamu 2000, basi ajue fa fi baitihi yuzna bighairi dirhami, nyumbani kwake huko watu wanafanya kitendo kile kile, watu wanazini bila kumhonga ndugu yake we mkewe, bure, watu wanazini free of charge. Kwa hiyo Imam Shafi anasema man yazni yuzna, yoyote atakayezini ataziniwa. Akizini mtu ataziniwa tu, mtu mwenye tabia ya kuzini ataziniwa, walau bijidari baitihi, hata kama kwenye ukuta wa nyumba yake. Kama watu wamekikosa kitanda, watatumia ukuta wa nyumba wampige hapo hapo mke au mtoto. Kwa hiyo anasema in kunta fi hadha labiban, ikiwa katika haya umejingikiwa au unafahamu, basi fafahamu, kuanzia leo tambua, inna zina dainun, zinaa ni deni. In qarabtahu, ukiamua kulikopesha deni hilo la zinaa, kana alwafa min ahli baitika fa'lami, kikomboleo cha deni hilo, ulipaji wa bomu wa bumu hilo, watu wa university wanasema, au loan bodi yake utailipa ni watu nyumbani kwako, ndo kikomboleo cha deni hilo, kwa sababu deni lako umezini. Nani atakayelipa deni hilo? Wewe ni mwanamume, watu wa nyumbani kwako, mke, mama, ndugu, ndo watakaoziniwa. Ndugu zangu, uchukue ujumbe huu adhimu, na Mwenyezi Mungu inshallah atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa natubu ila Allahi jamia ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Tambua mpenzi mtazamaji wa MUM Online TV, zina ni deni, ukizini na wewe utakuja kuziniwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba zinaa huleta ufakiri. Nikwambie tu tuyachukue haya maneno kisha tupate kuwafanyia kazi. Nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa MUM Online TV katika siku ya leo, katika ujumbe wa siku. Kameramani ni Abdul Hamid Shabani akiwa na Kahiri. Jina langu ni Shaban Othmani Shaban Ladhi, mzee wa kudundadunda. Tukutane tena katika siku nyingine. Nilikuwa na hapa Ustadhi Muhammad Salum Al-Bahri, wa ma alaina illa al-balaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.